Atatoa jibu mahali hapa.
The Lord is going to give you solution.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Kwa hiyo acha tupate neno la Mungu,
Let us receive the word of God.
liandae mioyo yetu kwa ajili ya hicho kipindi.
Prepare your hearts for that section.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nitakusihi kwa upendo wa Kristo,
I'm going to ask you in the love of Jesus, put your hands together to clap for the Lord, to give him praises for his servant, Pastor Ken,
weka mikono yako pamoja kwa ajili ya kumshangilia Bwana, kumpatia Mungu tukufu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Ken ambaye Mungu amemtoa mbali na kuja hapa kwetu ili kwamba akuje kushare neno la Mungu pamoja nasi.
that God has taken from afar to come here so to share the word of God with us.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen. Haleluya.
Amen.
Ndio uko wa heri sana na zaidi kuitwa Mkristo,
It is an opportunity to be called a child of God,
kwa sababu hakuna jina lingine linaokoa pasipo jina la Yesu Kristo.
because there's no other name that saves other than the name of Jesus.
Uko wa bei sana.
You are very important.
Mungu apewe sifa. Katika roho na ukweli,
Those that worship him in spirit and truth,
kwa sababu yeye ni roho,
because he is spirit.
na ndio kwa maana kanisa inalomba iwe ya kiroho,
That is why the church needs to be spiritual.
na ndio kwa maana wewe vile uko pale unapasha kuwa wa kiroho.
That is why you need to be spiritual.
Mwili mkanisa haina nafasi.
The flesh in the church does not have space.
Haleluya.
Amen.
Roho inamaanisha nini? Kama anasema waabudu wa kweli watamwabudu katika kiroho,
If they say the true worshipers will worship him in spirit, what does spirit means?
na ukweli ni nini?
And what is truth?
Maimbaji naimba mzuri sana,
Our singers have sung very well.
lakini kuabudu
But worshiping, it's not only singing.
sio tu kuimba. Kuabudu nako
Worshiping is also
na misemo
the words that you speak.
ile niko naabudu Mungu wangu.
The words that you speak worship God as well.
Waimbaji wanaabudu Mungu katika nyimbo
Our singers worship God in songs, and they praise God in songs.
na wanamsifu Mungu katika nyimbo. Na wewe wasiokujua kuimba au nini,
But those who do not know how to sing, you worship God in your words.
na wewe unamwabudu mhali ya misemo, unamwabudu mhali ya kumsifu.
You worship God by praising him.
Na njoo pale Mungu anahitaji
That is what God requires.
wa kumwabudu katika kiroho.
Those who worship him in spirit, they sing very well,
Wanaimba mzuri sana waabudu. Sasa kinabakia kuchunguzwa.
but it's supposed to be checked.
Nasema kinabakia kuchunguzwa.
It is supposed to be checked.
Wanamwabudu na kumsifu katika kiroho.
How do they worship him? Do they worship him in spirit?
Njoo tunasema hivi,
That is why we say,
kiroho, kumwabudu katika kiroho ni nini?
worshiping him in spirit, what does it mean?
Waamini wanajua sema kuabudu katika kiroho ni kusema lugha.
A lot of people know that worshiping in spirit is to speak in tongues.
Ndiyo, kusema lugha ni vizuri sana, haina mbaya.
Speaking in tongues is very good. It is not bad.
Na mimi kuna tamani hata na mimi nianze kumwabudu katika lugha,
I also have the urge to speak in tongues, worshiping God in tongues, but worshiping Him in spirit does not only mean speaking in tongues.
ni kuna mwabudu katika lugha. Lakini kumwabudu katika kiroho sio tu kusema lugha. Unaweza kusema lugha ndiyo, na iko na bei kama ina tafsiri.
You may speak in tongues, yes, and it's also meaningful that if it is translated.
Amen, amen.
Amen.
Ina bei kama iko na tafsiri yayo.
It is only meaningful when it's translated.
Na njoo kwa maana maandiko yanasema
That is why the scripture says that if there's no one to interpret, you are supposed to calm down.
kama hakuna tafsiri ni poe. Haleluya.
Amen.
Nasemea pale ni kusema maana kusema tu lugha sio kuya kusema kama Naabudu katika roho.
I say that because speaking in tongues that does not mean you are worshiping in spirit.
Utasikia waimbaji wengine na waabudu wengine wasema niliabudu sana leo, niliabudu sana.
You will hear other worshipers that are worshipped very well.
Nijua nini uliabudu sana?
Today I worshiped very well because I spoke in tongues.
Nilisema na lugha. Kweli ndio ulisema lugha.
Because you spoke in tongues, other sometimes
Saa zingine ile lugha ulisema ni Mungu alikuwa anakuambia maneno yako, asema we acha bwizi, acha bongo, acha bifulani, bila wewe peke kujua, sema beko naniambia ni mambo yangu mimi mwenyewe.
it will be God speaking to you, telling you to stop this kind of mentality, to stop this kind of behavior. You, without knowing what they are telling you, you say that I spoke in tongues, so I worship very well.
Unaruka sema niliabudu sana, nasema lugha. Haleluya.
Amen.
Waabudu wa kweli watamwabudu Bwana katika roho na ukweli.
True worshipers will worship God in spirit and truth.
Roho ni nini sasa?
What is spirit?
Kumwabudu katika imani.
It is to worship him in faith.
Yesu anamwambia Msamaria,
Jesus told the Samaritan that when he was coming, you will no longer go to those mountains or go to Jerusalem to worship.
wakati iko nakuya, hamutakuwa napanda tena kule kuna milima wala kwenda Yerusalemu njoo kutafuta kuabudu. Wakati inafika sasa ile sasa waabudu watamwabudu sasa Mungu mwile hali ye mwenyewe eko, ye ni roho.
The time has come that the true worshipers will worship God in that same way that he is, his spirit.
Sasa wakati ile tulikuwa nachungaga si wote ya kumwabudu muroho inafika,
The time that we have been waiting for to worship him in spirit has come.
wakati wa kumwabudu sasa katika imani inaenea,
The time to worship him in faith has arrived.
na wale ndio watapendezwa na Mungu kwa sababu wanamwabudu katika imani,
And those are the ones that God will be pleased with.
kwa sababu ye mwenyewe Mungu ni imani, kwa sababu anajaminia kile eko, anajaminia ndiyo yake ni iko kweli.
Because God himself is faith. Because he believes in himself, the way he is, he believes in himself. His yes is yes.
Ile le oui, ile le oui et l'amen,
It is yes and amen.
ndiyo yake ni ya kweli.
His yes is true.
Anajiaminia na kujiaminia kwake si kwa uongo, ni kwa kweli.
We believe in himself. When he believes in himself, it's no lie. He's the truth.
Ndio kwa maana anajiaminia, anasema hivi wa kumwabudu sasa.
That is why he believes in himself and says,
Wakati alikuwa anafanya vyote, anaumba mbingu na dunia,
when he was creating the earth and heavens,
anavifanya muhali ya kuguswa hivi,
he did them in the way of touching it.
kusudi kama anakuwa muhali ya kiroho hatutamuelewa kwa haraka.
So that when he comes in spirit, we will not understand him very quick.
Inalomba kwa akuye mkimwili hivi akufundishe, kisha kuelewa, njoo kuonesha sasa objectif principal yake
He was supposed to come in flesh to teach you. So after you understand, he's going to show you the main purpose, to know what his main purpose is.
ni nini? Ni kiroho.
It is spirit.
Njoo kupeleka sasa mkiroho kile unastahili,
To take you in the spiritual life that you need.
kile utaishi umilele,
The way you are going to live eternal.
kwa sababu mwili ni ya kupita, ni ya muda kidogo, lakini roho iko naishi milele na milele.
Because this flesh, it goes away. It's only for a very short time. But the spirits live eternally.
Mwili
The flesh is not going to go.
haitaingia, mwili itapotea, lakini roho eko wako, atakuwa ako na umilele.
The flesh is going to perish. But the spirit is going to be there. It's going to be there. It's going to be there forever.
Njoo Mungu alikuwa anamwambia, eko namwambia Msamaria, Yesu anamwambia Msamaria,
That is God speaking. Jesus was telling the Samaritan that the time has come
sema wakati sasa inafika ile sasa tunapasha kuabudu sasa
where we are supposed to worship in spirit, in faith, in truth.
katika kiroho, katika imani sasa na ukweli. Mambo mbili, kiroho na ukweli.
Two things: spirit and truth.
Kiroho ni imani.
Spirit is faith.
Kama unafika kumwabudu, mumaabudu muko uwezo wa ufungulivu.
If you come to worship, in worshiping, there is power to deliver.
Mumaabudu muko uponyaji.
In worshiping, there's power to heal.
Kuabudu kunafanya maneno makubwa, kwa sababu kama unamwabudu muhali ile Mungu anapendezwa nawe.
In worship, it does a lot of wonders. Because if you worship him, will I be able to get healed?
Eske mimi tunaweza kufunguliwa tu na yeye magonjwa niko nayo?
Would I be able to be delivered from my sicknesses?
Eske unamdute Mungu?
Are you doubting God?
Kazi alifanya kumsalaba haina ya bure.
The work that he did on the cross was not in vain.
Kazi alifanya kumsalaba haina ya bure.
The work he did on the cross was not in vain.
Wa imani anaishi.
The person of faith lives.
Kwa imani naona tunaamini sema Mungu yuko hapa.
In faith, we believe that God is here.
Na kama unapenda kuona kutenda kwa Mungu,
And if you want to see the doings of God, worship him in faith.
umwabudu kwa katika imani.
Aminia sema huyu niko naabudu
Believing that the person I'm worshiping, he has splitted the sea.
alipasula bahari ile tangu dunia ilifanyika na leo hii
Since the world has been made up to now,
batu balishikilika majina na majina mudunia,
we have had many names in the world.
habakuweza kuséparer hata tranchée ya bure hii ya 1 mètre,
They were not able to split a small portion of water.
kuiséparer tu hivi mai habakuweza.
They were not able to split water.
Lakini Mungu huyu niko naabudu alipasula bahari, mer anaidiviser par deux,
But God, the one I'm worshiping, split the sea into two portions.
batu wanapita katikati,
People crossed in the middle,
beba profondeur ya mer
in the depth of the sea.
anaipasula katikati.
He split it into two.
Kama unafika kumwabudu Mungu katika roho,
If you come in to worship God in spirit,
unambeba mbele ya Mungu, unamwangalia mbele yako, unamweka mbele pale,
you put God in front of you.
unaanza kuangalia matendo ile alitenda,
You look at the doings that he has done.
unaangalia vile alifanya,
You look at what he has done.
angalia kwa mbele uwezo wa kuzalikwa kwa Yesu.
You look at his power. The power of the birth of Jesus.
Anazalika na mama kule na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ile itafanyikaka na vile dunia itaishaka.
He was born with the mom by the power of the Holy Spirit.
Unabeba image ya Kristo,
And you take the image of Jesus.
unabeba matendo ile makubwa ile alifanya. Haleluya!
You took the greatness of him that he has done and put it in front of you.
Unaiweka mbele yako hivi, unaingia kumwabudu
And you enter into worship, both praising God, worshiping him, saying that you, God, you split the sea.
huko na msifu, huko na mwabudu, asema we Mungu ulipasula bahari, we Mungu
You, God,
ulifanya bifulani,
you did this and that.
alifanya maneno makubwa, unaiweka mwakili yako sasa, unachanga na maabudu ile unamwabudu nayo.
He did a lot of wonders. You put it inside of your head and you mix it with the worship that you are giving him.
Bandugu, amwa kwe Mungu mwingine ulisijua, lakini kama ni huyu Mungu mwenye tunajua huyu mmoja,
If it is the God that I know, you will not go the way you came.
hauwezi kutoka vile uliingia. Kama maandiko yanasema
That is why the scripture says, it is not the way you came that you are going to live.
haina gisi munaingia na njo gisi mutatoka, haina bure.
It is not in vain.
Ni kusema pale Mungu acha kuikala,
There is means that where God is seated,
anakusikia misemo, anapendaka kumutapa.
he listens to you. He likes you to praise him.
Anapendaka Kiswahili ya Lubumbashi bando. Anapendaka kumutapa, njo kumsifu, eh? Anapendaka kumsifu,
He likes you to praise him.
kumpendeza.
To give him praises.
Kama unamtaia msemo, Mungu wewe ulifanya hivi.
If you speak to him good words, you did this.
Kwa imani unaikala wewe ulifanya hivi.
In faith, you say you did this.
Wewe ulifanya hivi.
In faith, you say you did that. Miracles.
Kumwamini ni nini?
What is believing in him?
Croire en quelqu'un c'est comment?
What is believing in somebody?
Ni kuaminia sema huyu ndugu yangu niko naye hapa.
Is to believe that this person that I'm with here, even if I'm working with them, I do not have any doubts.
Hapa tu natembea naye. Shina shaka tai. Maneno yote kikuya.
Everything, if anything happens, the way they are there, they're going to take care of it.
Yeye vile uko pale ataimaliza mshiki. Na kama unamwaminia vile, na yeye peke anajua sema huyu ndugu naye niko naye ananiaminia ni mie peke.
If you believe in them like that, and they know that this person believes in me,
Atafanya le tout akuprouver que ile vile kuniaminia
they are going to do everything to show you that the way you believe in me, they are not going to shame you.
siwezi kukupatisha haya. Atafanya le tout mambo yote atakuwa atajiprésenter pour que usipate hayo, baki mpaka na ile sifa kuna msifu.
They are going to make as if everything will happen so that you may keep on praising them.
Ndio kwa maana maandiko yanasema wowote wanamwamini hawapatishwe haya.
That is what scriptures say, that those who believe in him, they do not.
Mtu mmoja anatawala sana, anajibeba ye na bebe, anajibeba ye njo sifa ni yake.
It is being led by one person.
Angalia mwisho ya ule mtu inaishaka mbaya sana sana na zaidi,
Look at the end of that person. It ends very bad,
kwa sababu mwenye sifa ni ye peke tu,
because the only one that's supposed to be praised is God.
mwenye maabudu ni ye peke tu.
The only that's supposed to be worshipped is God.
Njoo anatulomba sasa, si wa kumwabudu, tumwabudu katika imani.
That is why he asks us, us who worship him, to worship him in faith.
Imani ni nini?
What is faith?
Ni kuaminia sema ifasi
It's to believe that in this place, in my physical eyes, I do not see anything.
kwa macho ya mwili sione kitu, lakini kwa imani, kwa kiroho najua sema peko kitu hapa.
But in faith, in spirit, I know that there's something here.
Naweza kukuuliza pale huko,
I may ask you where you are.
Tunaenda kama maassemblée ya mapolitike, unaweza kujua.
We go in a lot of meetings, political meetings.
Kuna kalaka paka mmoja sasa kubasimamia.
There is somebody that leads you.
Lakini nikikuuliza wewe pale, asema hapa tunafuata nini?
But if I ask you there, what do we come to follow here?
Jibu utanipatia sema tunafuata ni Mungu.
The answer that you give me, I came for God.
Nikikwambia sema unishonte unitaie kule kwenye Mungu ashakuikala.
If I want to, I ask you to show me where God is.
Hautanitaia sema Mungu ashakuikala ifashi.
You will not show me that God is at this particular place.
Hautaniambia sema Mungu wako pa ile pale.
You will not show me that God sits there.
Jibu yako itasema Mungu eko hapa.
Your answer is going to be that God is here.
Kinakwambia sema Mungu eko hapa ni nini?
What shows you that God is here is your faith.
Ni kwa imani. Amen, amen.
Amen.
Lakini na kuna waabudu wengine
But there's other worshipers that are in church.
weko mkanisa, hanaabudu, anafanya vyote, lakini hana na imani asema huyu yuko naabudu anaweza yote.
They worship. They do everything. But they do not have faith that the one worshiping is capable of everything.
Na ule mtu atafanya miaka na miaka mkanisa eko ule ule,
And that person, they are going to be in church the same the entire time.
hatabadilika.
They will not change.
Nini?
Moses, Abraham, they were waiting for that time.
Walikuwa nasubiri wakati hawakuipata.
They did not receive it.
Lakini ulifika sasa,
But the time has come.
ule Msamaria anapata kule bahati ya kukutana na ile imani, anakutana nayo hivi.
That Samaritan got the opportunity to meet with that faith.
Anapewa na ile neema ya kusumbulia na ile imani.
She has been given the opportunity to speak to her faith.
Yesu yuko anajitetea yeye peke kwa ule Msamaria bila kujua.
Jesus was talking about himself to the Samaritan without knowing it.
Bila kujua sema huyu niko naongea naye ndio mwenye imani.
She did not know that the person she was speaking with was the person that has faith and spirit.
Ndio mwenye roho. Anasema wakati inafika
That the time has come
naisha kufika zamani.
and he has already come.
Ile hamtaenda tena kule,
That you will not no longer go there.
mwende kule, njoo kumtafuta kuabudu.
You will no longer go somewhere to worship.
Mie huyu sasa mimi nakuya sasa.
I am here. I have already come.
Taikala ndani yako.
I will sit inside of you.
Utaniabudu pale pale ushakuikala pale.
You will worship me while you are seated there.
Hautaenda kunitafuta, sasa nenda kunitafuta kule kumlima.
You will not go looking for me on a mountain.
Hii wakati sasa taikala sasa ndani yako sasa.
The time here, I am going to sit inside of you.
Taishi na wewe sasa.
I am going to live with you.
Ukitafuta kuniabudu, uniabudu hata pale pale huko.
If you want to worship me, worship me where you are.
Na utaona mafanikio.
And you are going to see miracles.
Ni kusema nini?
What does it mean?
Wakati inafika ile watu walikuwa kama wanatenda dhambi,
That the time has come that when people were sinning,
inalomba wende wakaone wa sacrificateur.
they were supposed to go see priests, high priests.
Sasa hivi tuna mchungaji Daniel pale.
Now we have Pastor Daniel here.
Unatenda dhambi yako, unafika kwa mchungaji Daniel, unauza kama ni ng'ombe, kama ni nini, kama ni njiwa, asema mchungaji Daniel, uniombee fulani, uniombee nilitenda dhambi fulani na fulani.
You sin, you go to Pastor Daniel, you buy a cow or an animal, and say, Pastor Daniel, pray for me. I sinned this and that.
Pastor Daniel anaingia ndani.
And Pastor Daniel goes inside in the holy place.
Mulie très saint. Mule anaingia kwenda kukulombea usamaha.
He goes there to pray for you for forgiveness.
Anatoka maneno yako yanamalizika naenda.
When he comes out, everything is okay. You go home.
Lakini Yesu anakuwa anamwambia Msamaria sema ile wakati inaisha sasa kunaishi hapa.
But Jesus told the Samaritan, that time has gone.
Sasa hapa utamwabudu katika roho sasa.
Now you will worship him in spirit.
Ndani yako sasa.
Inside of you.
Mimi naingia amo.
I have come inside.
Ndani yako sasa.
Inside of you, I have sat there.
Mimi naikala amo. Kama unafika kuniabudu sasa, uniabudu sasa mkiroho sasa.
If you want to worship me, worship me in spirit.
Haleluya.
Amen.
Wakati kuna 40 45 minutes.
The time.
Mungu abarikiwe sana. Wakati inafika sasa.
The time has come
Asema wataabudu katika roho
that those who worship in spirit and truth.
na ukweli. Ukweli ni nini?
What is truth?
Ukweli c'est ta conscience, zamiri.
Truth. It is your conscience. Your conscience.
Haleluya.
Amen.
Ukweli ni nini?
What is truth?
Ukweli ni nini?
What is truth?
Ile Yesu anamwambia yule mwanamke, asema katika roho na ukweli.
Jesus told the woman that in spirit and truth, truth, it is your conscience, your conscience.
La vérité c'est la conscience, zamiri yako. Unaweza kufanya mambo yote.
You can do everything.
Tunaweza kukuita Mkristo wa kweli wewe.
We can call you a true Christian.
Tutakuita majina yote ya Mkristo
I can call you any name of a Christian that we know you about.
ile shi tunakufamia nayo, lakini conscience yako kile itakwambia juu yako
But your conscience, what it tells you about yourself, that is what you are.
njo cha kweli. Haleluya.
Amen.
Pastor Ken,
Pastor Ken,
batu wote Pastor Ken, si ndio vile?
everybody, Pastor Ken, Pastor Ken, Saint, Christian.
Pastor Ken mtakatifu, Mkristo, hivi na hivi, majina yote mtaniita, njo mimi nahubiri hapa.
They call me every kind of name because I preach here.
Lakini wa kumjua Pastor Ken
But that person who knows Pastor Ken very well,
mzuri sana na hawezi hata kubisha,
without even any discussion, it is his conscience.
ni zamiri ya Pastor Ken, kwa sababu kile itamwambia kile,
Because what is going to tell him, that Pastor Ken, this is what you are.
asema Pastor Ken, weye kile huko ni hiki, na njo kile banduku, njo kile Yesu anamwambia sema watamwabudu katika roho na ukweli.
It's this and that. That is what it is. That is what Jesus told her, that they will worship him in spirit and truth.
La conscience, tunapasha kumwabudu Mungu na zamiri yetu iwe safi.
Your conscience. We are supposed to worship God with our clean conscience.
Notre conscience nous témoigne,
Our conscience should testify about us. Our conscience should testify about us that we are Christians.
itushuhudie asema sisi ni Wakristo. Kama conscience inakutémoigner,
If your conscience testifies,
kama tu pale wewe mwenyewe uko unaikala,
if you're seated there
zamiri conscience yako inakuambia sema mie huyu
and your conscience is telling you that
Yesu akirudia hapa tanyanyuliwa, utanyanyuliwa.
if Jesus comes back, I will be taken. You will be taken.
Haleluya.
Amen.
Hautapingana na conscience yako.
You will not battle with your conscience.
Anajua conscience
He knows your conscience.
ni watu hawa,
The person who knows conscience is two people: your creator and yourself.
muumbaji wako na wewe pekee. Full stop.
That's it.
Njo mwisho.
That's it.
Njo kwa maana Yesu anamwambia sema
That's what Jesus says, that the time has come and it's already here.
wakati unakuja na ulishafika, waabudu wa kweli watamwabudu katika roho na ukweli.
The true worshipers will worship him in spirit and truth.
Maana yake nini?
What does it mean?
Wakati unafika,
That what the time has come that true worshipers will worship him in faith and conscience.
waabudu wa kweli watamwabudu Bwana katika imani na zamiri. Conscience yako itakwambia sema mie hivi niko hapa, mimi ni Mkristo.
Your conscience is going to tell you that as I am here, I am a Christian.
Nakupa dakika sekondo 3, shibote vitu hapo, tuikale kimya pendant 4 secondes, tujiulize mazamiri.
I give you 3 seconds, all of us here, to sit quiet for 4 seconds and ask your conscience.
Kila mtu ajiulize sema kama Yesu tu paka hivi tuko hapa anafika, anafika tu paka hivi, eske mimi nitaenda?
Ask your conscience, if Jesus comes now, am I going to be taken?
Mimi naikala kimya pendant 4 secondes.
Sit quiet for 4 seconds.
Uko na jibu wewe mwenyewe.
You have an answer.
Uko na jibu wewe mwenyewe.
You have an answer.
Kwa sababu ile jibu inasema ndani yako.
Because the answer is speaking inside of you.
Njoo ya kweli.
That is what is the truth.
Kama inakushuhudia sema nitaenda.
If it is testifying to you that I'm going to go, be blessed.
Ubarikiwe, uko wa heri sana.
You are very blessed.
Abudu Mungu.
Praise, worship God.
Furahi sana.
Be happy.
Lakini kama wewe inakuambia sema mimi sitaenda,
But if the Spirit tells you I will not go,
muda wewe huyu
and the time is here,
ule Yesu alimwambia Msamaria sema wakati yoi inafika sasa.
that Jesus told the Samaritan that the time is here.
Yoi inafika sasa, waabudu wa kweli watamwabudu katika roho na ukweli.
The time is here that the true worshipers will worship him in spirit and truth.
C'est le moment d'arranger ta vie.
It is time to make your life correct.
Alléluia.
Amen.
C'est le moment.
It is time.
Kwa sababu hutadanganya conscience yako.
You will not lie to your conscience.
Jamais.
You will never lie to your conscience.
Jamais.
Never.
Kanisa.
Church.
Yeah. Asema kundi ya kusifu na kuabudu.
A worship team.
La louange.
Worship, praise.
Kumsifu.
Praising him.
Kumsifu Mungu.
Praising God.
Si ndivyo?
Ndio.
Mungu.
We are going to praise God.
Tunastahili kumsifu Mungu kwa sababu yeye anaketi msifa na maabudu.
We are supposed to praise God because He sits in praise and worship.
Kumsifu
Praising Him
ni kureconnaître
is to recognize what He is.
kile eko. Kumwabudu na kumsifu
To praise Him
c'est reconnaître sa puissance,
is to recognize His power,
reconnaître sa grandeur.
recognize His greatness.
On loue quelqu'un
We praise somebody that we know deeply.
ule tunamfahamia kile eko. Huyu namjua vizuri, huyu acha nipike mikono kwa sababu mi namjua kile eko.
This person, I'm going to clap for them because I know them.
Vile kunafanya pale
The things that he's doing,
atashinda hii vita kwa sababu mi namjua.
he's going to defeat this battle because I know him.
Louer l'Éternel ni kumjua, kujua uwezo wake.
Praising God is to know him, to know his power.
Qui est Dieu?
Who is God?
Anafanya nini na ana uwezo gani?
What does he do? What power does he have?
Kama unamjua uko waheri na utamusifu sana.
If you know him, you are very blessed. You are going to praise him.
Haina bure.
It's not in vain.
Wakati sanduku inarudia,
When the ark was taken back, David was laid down on the ground.
David analala mbulongo, anavurugana mbulongo, anakuwa anamwimbia
He laid in the ground and praised God.
mfalme wa wafalme, plutôt mfalme wa wafalme, mfalme analala mbulongo,
A king was sleeping in the ground.
anakuwa anavilingana mbulongo mule.
He was sleeping on the ground.
Haina bure, alimjua, asema huyu bien que mi David niko na nguvu, niko napigana, hakuna bugomvi kule, mimi nashinda, mimi nashindwa.
It is not in vain. He knew him. He said, this, I, David, I have power. I am fighting. There's nothing that has defeated me.
Lakini huyu eko juu ya juu, hacha ni msifu, hacha ni mwabudu.
But this is above everything. I am going to praise him. I am going to worship him.
Eko na mwabudu avec précision, eko na msifu,
He's worshiping him with precision. He's praising him,
anamjua kile eko, anafanya kama ajabu.
knowing who he is. He does wonders.
Alimkuwa anamtapa sema huyu Mungu ananikamataka mie,
He was praising him, saying, this God takes me
eko nanirusha kibambazi.
above walls.
Alikuwa anamsifu kwa sababu anamjua.
He was praising him because he knows him.
C'est ça louer.
That is what praise is.
Hautafika tu
You will not just come
uimbaji alitenda mambo makubwa, wewe mwenyewe mbele vile uko pale unasema eske vya kweli mimi mwenyewe atanitendea mama matendo makubwa.
as a singer, you say he has done wonders, but you are doubting yourself.
Ndani yako wewe mwenyewe
Inside of you,
auaminie, asema huyu alitenda maneno makubwa,
you do not believe that this person has done wonders,
hana na nguvu bandugu, kama una nguvu.
that he doesn't have power.
Lakini kama unapenda kumsifu mzuri, umweke pale Mungu weko, unaanza bila alifanya.
But if you want to praise him, put him in front of you and start describing what he has done.
Kama wanasema ashindwake kitu, atashindaka kitu.
If they say he does not get defeated, he will not get defeated.
Atashinda kitu gani?
What is going to defeat him?
Heko na uwezo wa kuanza dunia hii aanze tena mpya.
He has power to restart this world all over again.
Heko na uwezo wa kufanya kile anapenda.
He has the power to do everything he wants.
Asema il est le souverain.
He says he is a sovereign God.
Donc ni souverain.
He is a great God.
Maana ni kusema nini souverain? Ni mtu leo anafanya vile vinampendeza kufanya.
It is somebody that does everything that pleases him.
Ana na conseiller.
He does not have a counselor, an advisor.
Il se suffit de lui-même.
He is sufficient to himself.
Anajieneza munguvu, asema il est l'omnipotent.
He is omnipotent.
Ni wa nguvu yote.
He is powerful.
Il est l'omniscient.
He is omniscient.
Ni mwenye kujua vyote.
He knows everything.
Il est l'omniprésent.
He is omnipresent.
Eko kwa wakati wote, kwa eko anaonekanikia watu kwa mara moja wakati wote.
He's everywhere at the same time.
Eko hapa tu unamwabudu.
He's here, we are worshiping him.
Eko kule beko namwabudu.
He's there, they're worshiping him.
Eko kule beko namwabudu.
He's there, they're worshiping him as well.
Eko hako unaonekana mpaka yeye mwenyewe meko na trate yeye mwenyewe.
He's there at the same time.
Il est le multisystème.
He is a multi-system God.
Manake hakuna anaweza kugeuza maneno mu minute kidogo.
He can change stuff in seconds.
Mambo ilikuwa shakuwa rouge.
Things that have become hard
Mais mu multisystème yake
in his multi-system ways.
eko na uwezo wa kuirenverser mu minute moja.
He has the power to turn it around in 1 second.
Eko na puissance ila italinganishaka na kitu.
He has the power that is not compared to anything.
Eko na uwezo
He has the power.
wa sijui nitamtaya je.
I don't know how I'm going to talk about him.
Hana na jina fix asema tumulimite.
He does not have a fixed name.
Ana hatuwezi kumulimite Mungu.
We cannot limit God.
Kama anapenda hapa leo hii kundi
If he loves here today, this congregation, to stay here till morning, nobody will come, you will battle with him.
itoke mpaka kesho asubuhi, hakuna mwanatapingana. Kama anasema vile ushakuikala pale, hautaweza kulamuka pa kile kiti, hautalamuka.
If they say the way you are seated there, you will not stand up again. You will not stand up.
Kama anasema wewe vile kupale,
If he says that the way you are there, he's going to do you the way he wants.
hakufanya vile anapenda, hatafanya, hana na mshauri.
He does not have an advisor that's going to tell you what you're doing is bad.
Asema atakuwa kumwambia sema vile unafanya ni vibaya.
Amen.
Nani atamshauri?
Who's going to advise him?
Njoo nasikia wahubiri wengine anasema Musa alimkonseaka Mungu, asema Mungu hapana kuua, Mungu anafuata no.
That's why you see some preachers say,
Oh, Mungu alitubu, Mungu alitubu. Je,
Moses told God, oh, do not kill these people, and he listened to him.
Mungu asiwezi kutubu kwa sababu ye hayatendaka zambi ndio akatubu.
God does not, God never sins.
Aligeuzaka tu mawazo ile alifaa kufanyaka.
He changed what he was supposed to do.
Hata tubu. Lakini haina sema alifuata tu vile Musa alimwambia. Alifanya tu kwa kutaka kwake ye moya.
He did not follow what Moses told him. He just did what he wanted to do.
Eko na uwezo ya kuwa mtu anavala mwili mpaka vile alivala Yesu.
He has the power to wear body, to be in physical.
Eko na uwezo wote wa kufanya kile kyote anapenda.
He has the power to do anything he wants.
Akipenda ajionekanishe mkitu kani atajionekanisha.
If he wants to manifest himself, he's going to manifest himself.
Angalia grandeur ya huyo anaumba mbingu na dunia.
Look at the power of the person who created the heavens and the earth.
Anafanya vyote vinaonekana hivi vyote.
He makes everything to show here.
Anapatia watu akili ya kujenga ma building, Mungu unaona ni Mungu anawapatia.
He gives people the intelligence to build buildings.
Hata wanajisifu wewe peke yake ni akili yetu, aina yao ni Mungu alipenda vikuye hivi.
Even if they praise themselves that is by their power, it's God that permitted it.
Hata anajiita sema bonjo wa grande puissance, aina haikutoke kwao kwa sababu hakuna kitu kinatoka pa dunia kama kila mapenzi ya Mungu.
Even if they call themselves great powers, it does not come from them, it comes from God.
Na sasa angalia ule Mungu anajifanya tena anasema anakuwa kuingia ndani yako.
Look at this God that brings himself and puts himself inside of you.
We mika mtu mie niko hivi
I, as a small person, the way I am right now,
kadogo sana hivi niko me ule Mungu alifanya hivi vyote,
as small as I am, the God that did all this
anasema mimi nakuwa kuikala ndani yako,
says, I'm going to sit inside of you.
na anaekala hapo kama uko unatembea mvile unapenda, anapenda
And he dwells inside of you, and you go around the way you want.
Mungu ataikala ndani yako.
God is going to dwell inside of you.
Mungu abarikiwe sana.
May God be blessed.
Mungu apewe sifa sana.
May God be blessed.
Alors kama unataka kumsifu na kumwabudu, unabeba hivi vyote unaviweka mkichwa yako, unaikala pale, unafia kuabudu.
If you want to praise him and worship him, you take all this, put it inside of your head, and sit there, and you start worshiping.
Hata ulikuwa na magonjwa ya je,
No matter the kind of sickness that you had, you will not see the way it passed through.
hautaiona kule inapitia, hautaona kule inaendea.
You will not see where it went to.
Kama unabeba hivi vyote
If you take all this and put there in front of you and start looking at this God is this way and that way.
unaweka pale fasi moja, unaanza sasa kumwangalia huyu Mungu yuko hivi na hivi na hivi. Sikia nikupatie mfano mmoja.
Let me tell you an example.
Wakati mimi nilikuwa naombea njoo kukuya huku Etats-Unis Amerika, tulikuwa naomba mnyumba mimi na mke wangu.
When I was praying to come to America, we were praying in the house with my wife.
Tuko naomba hivi, mimi nabeba jina yangu, mimi nafika kulukuta,
We were praying like this. I was taking my name and I put it on the wall.
mimi naanza kuandika jina yangu, nasema j'écris mon nom par la foi.
I write my name in faith on the wall so that they may select me.
Bani sélectionner. Mimi niko naandika jina yangu, niko naandika hapa, niko naandika c'est par la foi que je suis en train d'écrire ce nom, mon nom ici.
I wrote my name in faith on the wall
Bani sélectionner, mimi nataa jina yangu, naandika kwa Kibumbashi.
to be selected
Bani sélectionner par la foi.
in faith.
Kama nilifika humu,
If I came here,
nilifika na kwa imani.
it is by faith.
Ni kwa Imani.
It is by faith.
C'est par la foi.
It is by faith.
Nilikuwa naandika nasema mie paka bani sélectionner.
I was writing that they should select me.
Mimi nafika kitu naomba, mimi nasema mimi nasimama ku kibambazi ka nyumba.
As you were praying, I was standing on the wall of my house.
Mimi naanza kuomba so kama mtu ananiangalia atasema huyu mtu analukula bazimu.
If somebody looked at me, they would think I lost my mind.
Niko naandika jina, ninaandika jina hivi, niko naandika jina yangu.
I was writing my name on the wall that they would select me.
Ndio vile watanisélectionner. Kama mtu anakuangalia anasema mtu analukula bazimu.
If somebody would look at me, they would say I lost my mind.
Na njo maana maandiko yanasema maneno ya Bakristo kwa wapagano ni bazimu.
That's why the scripture said the words of Christians, it looks like madness to the non-believers.
Kwa sababu mpagano kama unamleta hapa sema ikale hapa.
Because if you bring an unbeliever here,
Hivi tu unafanya mimi nasema watu hawana kichwa sawa.
the things that we are doing here, they will think we lost our minds.
Abana na roho unafanya vitu gani? Mbona mimi bakatafuta makazi, maangalia vitu unafanya hapa.
They're just wasting their time there.
Oui, Biblia iko alilanda anasema maneno ya Mungu kwa wapagano ni bazimu.
The Bible says that the words of God to the non-believers is madness.
Batasema hapa watu wanafanya vitu gani hapa? Biko naabudu mimi nini hapa?
What are they worshiping here?
Biko napesa muda hapo. Oh, akasema ni kweli. Lakini c'est par la foi.
But it's by faith.
Kwa sababu maneno yote ya kanisa,
Because all the things of the church,
yote ya kanisa, je dis kanisa tu inapaswa kujiongoza na kiroho na imani.
all the church in general, is supposed to be led in spirit and faith.
Bila hiki roho na imani ni kitu kimoja.
Without that, spirit and faith is the same thing.
Roho, imani. Imani iko ndani ya roho, roho iko ndani ya imani.
The spirit is in faith and faith is in spirit.
Bila hivi kanisa hainako.
Without that, the church does not exist.
Ba mchungaji, kama unaangalia kanisa, imani hainamo, roho hainamo, ni karibu tu ubebe milango ile ufunge.
If you look at the church, there's no faith, there's no spirit. You are just supposed to close the doors.
Haina na kazi.
It does not have any meaning.
Kanisa linapaswa kuongozwa na roho.
The church is supposed to be led by the Spirit.
Bakristo wanapaswa kuwa na imani.
Yes, Christians are supposed to have faith.
Hata Yesu mwenyewe pa kufundisha
Even Jesus himself, when he was teaching, he was teaching and healing.
alikuwa anafundisha na kuponesha, eko anaponesha mtu na sehemu ya imani yake mwenyewe.
He was healing people with a portion of their faith.
Anaponesha mtu na sehemu ya imani ya mtu mwenyewe.
He was healing somebody with a portion of their faith.
Ule mwanamke analomba sema Mungu amponeshe mtoto yake.
That woman was asking God to heal her daughter, her son.
Yesu anamjibu kama siwezi kubeba chakula ya mtu
And Jesus answered to her that I cannot take the food that belongs to people and give it to a dog.
nipatie mbwa. Ule mwanamke anamjibu ni asema ta mbwa anakulaka ta ile mieti inachukaka chini ya bwana yake.
And this woman answered that even a dog, they eat the remainings that fall from the table of their masters.
Alimwadore.
She adored him.
Pale Yesu ile misemo inamuingia na santi anasema huyu mtu ana bure huyu.
When Jesus heard these words, he said,
Ikutendee vile imani yako inafanyika.
this woman should receive the way her faith makes her.
Kilimponesha mtoto yule mwanamke
What healed the child of this woman, it was a portion of her faith that she put inside of her prayers.
ni sehemu ya imani ile alitia ndani ya misemo. Askari mmoja mkuu anaenda anamtokea Yesu.
And one soldier came to Jesus and said that I saw you with a lot of people.
Anasema mimi nakuona kuna watu mingi. Mimi sikulombe uende kwangu.
I'm not asking you to come to my place
Njoo mie niku soda, niku chef.
because I'm a chief.
Mimi nakalaka tu kwangu, mimi naleta order nasema mwende mkafanye na bana execute.
I just sit in my house and give orders.
Na weye mimi sikulombe tu uende kwangu.
And you, I'm not asking you to come to my house.
Leta tu ordre.
Just say a word and my son is going to be healed at home.
Paka hapa kwangu kunyumba mtoto wangu atapona. Yesu anageuka anamwambia sema uende kunyumba mtoto wako atapona.
And Jesus looked at him and said, your faith has healed your child.
Imani yako inaponesha mtoto yako. C'est ça. C'est ça.
That is what it is.
Maana kama unapenda mumponeshe mchungaji Daniel,
If you want to heal Pastor Daniel, bring your faith and his faith.
kuya na imani yako nusu na yake ikikutana mu maombi una créer bombe.
When they meet in prayer, it's going to explode.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio vile.
That is how it is.
Sino utamtaa mchungaji ana na moto, ana na moto, ana na moto.
You will say, oh, the pastor does not have power, does not have power.
Utaambia karibu chukue na moto ya hii tunakuonga kumweke kichwa basi akwe na moto.
I don't know what kind of fire we're supposed to have.
Yes. Amen, amen.
Amen.
Ndio vile.
That is how it is.
Kama Yesu alikuwa anatumika sana.
If Jesus was serving, teaching everywhere, say your faith, your faith has healed you.
Anafundisha, anafundisha, unasikia anasema imani yako. Imani yako inakuponesha. Yule mwanamke alikuwa anavua damu, alikuwa anatoka damu.
That woman that was bleeding,
Hakumtafuta Yesu hivi na hivi.
she did not look for Jesus.
Yeye alifika tu.
She just came.
Ana ndani yake anasema tu, asema nikimgusa tu huyu Bwana
Inside of her, she was saying that if I only touch, I am going to be healed.
basi basi anamgusa Gusa tu pa.
She touched him.
Kwa imani tu ile alisema ndani, nikimgusa mimi napona. Pale pale anapona.
By the faith that she had inside of her, she got healed.
Hata kama Yesu alisema nasikia nguvu mwe inanipunguka, haina nguvu ilimpunguka.
Even if Jesus said, I had power leaving me, there was no power leaving him.
Alipenda tu kufundisha watu imani ya yule mwanamke.
He just wanted to teach people the faith of this woman.
Alors alipenda aiseme tu ile sense kusema nasikia nguvu inanipunguka.
He wanted to talk about it.
Banamwambia sema, ah, Yesu, mtu ananigusa. Ah, Yesu, watu wote hapa wanakugusa, mtu anataka kugusa. Alipenda tu kuonesha watu asema nimefundisha sema imani kunafanya kazi.
He said somebody had touched me, and people were asking him, who touched you?
Na
There's a lot of people here. He just wanted to teach people.
hapana, mimi nasikia nguvu mwana inanipunguka.
He said, I feel like power has left me.
Huku mtu ananigusa.
Somebody has touched me.
Ule mwanamke asema ni mie.
This woman said, it's me.
Alipenda tu kuonesha watu asema huyo asema imani
He wanted to show people that this is faith.
ikunatenda bila mi Yesu kufanya kazi mingi.
The faith is working without I, Jesus, doing a lot of work.
Mimi namalizia hapa, nampatia mfano, nitaisha na example maana nafaa kumpatia hapa. Nafika mwisho.
I'm going to finish with an example.
Nilikuwa nikingali choriste. Njoo mwisho. Njoo nikisha hapa nashuka.
I was still a singer.
Nilikuwa niko choriste.
I was still a singer.
Tulikuwa naimba.
I was singing.
Mnaona Mkongo.
You know, in Congo,
Chorale sasa hivi ilikuwa nikala pembeni hivi.
a choir was sitting on the side like this.
Share pake tusha kuikala vile. Tulikuwa tuliprepare mwimbo moya, kama mnafahamu mwimbo ya ba Rwanda, kwetu pazuri nimeshapakumbuka. Mnakumbuka kama kubatu barajua ile mwimbo? Ninayo hamu kurudi nyumbani. Mnafahamu ile mwimbo?
We prepared that song that he sang.
Tuna prepare. Tulikuwa na dada moya alikuwa anaimba
We had a sister that used to sing.
kwa na sauti mzuri.
She had a very beautiful voice. Very beautiful voice.
Mnaona makanisa ya Mkongo kama tuna prepare ka mwimbo ka bien vile.
You know, churches in Congo, if we prepare a very good song like that,
Shibote tunavala ma uniforme ya bien.
all of us put on uniforms.
Shibe yase tushakusape vile banasemaka.
We all come looking good.
Tulikuwa na nduku mwasha kwa marehemu na kufariki, na hii mambo namesipikia hapa njoo yenyewe ilimuua kumuua.
We had a brother that's already late, and what I'm talking about is what that killed him.
Alibariki. Alikama alipataka kapesa kamoya, sijui kule kalitoka mwe na mia tujue shitasema sema ni nini, aliuza gari.
He got some money and he bought a car.
Gari Mkongo, kama mtu kuna gari Mkongo mnajua très bien.
If somebody has a car back home,
Anafika kumbele sema baba, Mungu ananibariki mimi nauza gari.
it's a very big thing. He came to testify that God has given him a car.
Kanisa napiga mikono, tunamuombea.
And people were clapping and prayed for him.
Nilikuwa nikingaliki choriste, siyakuwa hata diacre ile periode.
I was still a singer. I was not even an usher in church yet.
2 jours, 3 jours après, tunasikia sema ule ndugu analukula bazimu.
3 days later, we heard that the person had gotten mad,
Alikuwa anavua manguo, kupika batu, tout ça.
taking off his clothes and everything.
Usikie vile naniambia, maabudu ina delivraka.
And I'm telling you, worship delivers.
Maabudu ya kweli inafanyaka kazi.
To worship do works.
Ule ndugu sana alukula bazimu, tunapata ile habari.
When this person became mad, we got this news.
Dimanche shi tuko choriste pale, tuko na tuna banapatia makwaya inaimba imba.
Imagine they welcome choir to sing.
Inafika turi yetu ya kuimba.
When it's our time to sing,
Si pale akasema hapa tutaimba.
we were prepared for the way we were going to sing.
Aka kamwimbo naimba uniforme tushavala.
That's this song with this our uniform.
Banduku. Kulikuwa dirisha ilikuwa pale vile.
There was a window.
Shi tusha kuikala hapa.
We were already seated there by the window.
Kiongozi anasema tu Chorale Lumière itupatie wimbo moja.
And when the moderator said, Light Choir, give us a song,
Tunasimama, si bon, ni histoire vraie hii naniambia.
we all got up. I'm telling you a true story.
Ilikuwa j'espère ilikuwa ni 2009.
It was in 2009.
2009 2008.
Then 2009, 2008.
Sasa ule dada anasimama, anapita kumbele.
When this sister stood up and went in the front,
Anaanza kutuma ninayo hamu, anatuma ile mwimbo.
she started leading the song.
C'est pourquoi bile tuko naimba
That is why as you're singing,
bikuye bile binapasa kwanza kutufikia.
let it be things that are supposed to happen to us.
Tushanze tu kuimba mimbo ile yenye kama banakuambia sema hii mwimbo inafanya hivi, wewe mwenyewe unaimba uko incapable ya kuishi ile maisha.
Let us not just sing. They say you sing this song, but you're incapable to live the words of the song.
Ile mwimbo ninayo hamu kwenda chini kwenda kwa mbingu wa Mungu.
That song that says, I have the urge to go to heaven.
Maana hata kama lufu lunakuya pale, wewe uko tayari ya kwenda.
It means even if death comes, I'm ready to go.
Si ndio vile ninayo hamu kurudi nyumbani, nyumbani wapi?
That is what the song says, I have the urge to go to heaven.
Si kwetu pazuri si mbingu.
Our very good Is in heaven.
Maana kama lufu lunakuya hata lunakuwa muhali gani, mie niende tu.
But if death comes, I will be ready to go.
Sitamkimbia lufu.
I will not run away from death.
Bandugu yangu eh. Sasa njoo ule ndugu anakuwa, ule dada anafika kumbele, ninayo hamu kurudi nyumbani.
And this sister came to lead the song.
Anaimba vitu.
She sung.
Ule ndugu naye anakuishi ndio kanisa yake.
And this brother came.
Na yeye ni dimanche. Majimu nena mdirija hapo paka wapi?
And he came, it was on Sunday.
Mkanisa.
And he came to church.
S'il vous plaît, alifika tu paka pa ile mwimbo.
He came at the time of that song.
Anapika ngume tu mwa kudirisha.
He just threw one punch to the window.
Pou! S'il vous plaît. Kama kulikala mutu, s'il vous plaît.
If there is nobody that sat still, that song stopped there.
Ile mwimbo kule likatikia. Sijue. Kanisa débandade.
Everybody ran away.
Ule dada alitumaka ile mwimbo ule kwa sauti alikuwa anasema ninayo hamu.
This person that was leading the song,
Nilikuwa kumuona ni siku ya repetition jeudi.
I saw her there in practice on Thursday after.
Je vous le jure. Kanisa débandade. Batu wote pale walishimama sasa tunaimba ninayo hamu tunakurudia nyumbani.
The whole church split.
Wote kanisa na jamaa.
Everybody ran away.
Milango ilikuwa mbili.
There was two doors.
Aba kutokea huko, aba kutokea huko.
Some people went this way, other people went their way.
Hivi ndio ananiambia na mimi mwenyewe
Even I myself,
najikuta mkona mmuti ya embe.
I found myself in a mango tree.
Sasa tunaangalia mchungaji,
When we looked at the pastor, the leader of the church, they all ran away.
wazee wa kanisa, mchungaji anaenda mkona,
The leader, they went to their corner.
watu wote nje.
Everybody ran outside.
Tunaangalia sema mchungaji anabakia mle ndani, anashinda, tunasema anashinda kwa kutokea au.
And we looked, we didn't see the pastor coming out. So we asked ourselves if he didn't find a way to come out.
Kulikuwa batu ine bandugu yangu ambao tulikuwa tunatumika nabo kule. Tunabeba sema bandugu tuingie, tulikuwa vijana.
And my brothers that we were working together, we said we should go back to see.
Tunaingia ndani, tunaingia ni kuhivi.
When we got inside, looking around,
Tunamkuta ule ndugu ni ashakuwa marehemu, alikufa paka ile magonjwa.
the brother was dead.
Anisha kuitawala mule. Anafika kusadaka, kakitunga kasadaka, anabeba sadaka, anabeba muposhi.
He was there. He took the money for offering and everything.
Pastor asa kusimama pale.
The pastor was just standing there.
Tunaingia na shibo, tunaenda kumnyuma pastor, tunashimama.
When we got there, we went behind the pastor and stood up.
Tunakuwa na muangalia.
We were looking at the brother.
Kile mimi nasemea hii maneno ni ninayo hamu.
What makes me talk about this is the urge to go to heaven.
Ni maabudu ile tulikuwa naabudu. Manake tulipashi tukuitika ule ndugu kama anakuya kama anatufia hapa tukufe tu tu na hamu ya kwenda.
We were supposed to let the brother, if he's going to kill us, to die because we have the urge to go to heaven.
Si ni mwimbo anasema
That is what our song was saying.
c'est pourquoi il faut tuishi maneno, tufanye maneno ile tuko naishi.
That is why we were supposed to live the words we are speaking.
Hatukupasha kukimbia ule ndugu.
We were not supposed to run from this brother.
Sisi tuko naimba sema ninayo hamu kurudia nyumbani.
We were singing that we have the urge to go to heaven.
Na Mungu anatuletea kuturudisha nyumbani, tukatale.
Jesus brought somebody to take us back to heaven, but we are still running from him.
Tutakatalia nini? Ndio ndugu. Nani atamtosha unaweka sadaka mkongo?
You know, offering in Congo.
Nani atamtosha ule ndugu sadaka mfuko?
Nobody was going to take the offering away from him.
Ni nani atamtosha?
Nobody.
Basi wanaona unaona mbele wa mazimu yo baba.
And people were asking him, they were begging him to bring the money back.
Tupatie sadaka. Akifatu mkono hivi unaona mtu anakimbia.
If he just moves a little, everybody runs.
Kuogopa nini? Lufu. Kuogopa lufu.
They were running away from death.
Ye mtu alishimama asema niko na hamu ya kurudia nyumbani.
Everybody was standing saying, I have the urge to go to heaven.
Nyumbani banamuletea mtu akumpeleka nyumbani.
When they brought somebody to bring them to heaven, they ran away.
Anakatala tena kwenda nyumbani. Nakwambia ndio tunakuwa pale si bote. Nani atasogea?
We were just there. Nobody was going close to him.
Nani atachofa?
Nobody was going close to him.
Leta. Leta sadaka papa.
They were asking him, bring the money, bring the offering, bring it back.
Papa leta sadaka. Tupatie, tunakuwa na mbebe tupatie sadaka. Alors mu comprendre que bile tunatenda kuabudu kwetu tujiweke mwakili, tumuweke Mungu muhali ile anastahili, na vile tuko natafuta tutalipata, kwa sababu tukimwabudu katika roho na ukweli, katika imani na zamiri, atatutendea makubwa.
Understand that what we do, our worship, let us put in our minds, put God the way he's supposed to be, and what we are looking for, we are going to receive it. Because if we worship him in spirit and truth, in faith and our conscience, he's going to do wonders for us.
Mungu abariki neno lake.
May God bless his word.
Baba nakuita sasa kuingiza maombi. Narudishia mchungaji Dano, unaweza kuingiza maombi ya kiroho tujue maneno tunafanya. Mungu abarikiwe sana.
May God be blessed.
Amen.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
May God bless you, servant of God.
Naamini kwamba umepokea sehemu yako.
I believe you have received your